Bwana, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Mfalme. Tunasema asante Bwana. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu, na wote tumpigie Bwana makofi yetu, tumshangilie Mungu wetu. Yeye peke yake anastahili. Shangilie Bwana, shangilie Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Sharabakasi naraboshi. Sikarabashakarabasa.
Pendwa Baba Askofu Mkuu wetu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God na mwenyekiti wa baraza hili maalum la waangalizi na wajumbe wa baraza hili, naomba niutumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa namna ya kipekee sana, kwa namna ambavyo amewasafirisha salama na huko mlikotoka Bwana amewatunza, na kukutana namna hii ni jambo la kumrudishia Mungu shukurani na sifa kwa wema na ukarimu wake na uweza wake. Na wakati itifaki ya meza ikiwa imezingatiwa, ninaomba tusalimiane sasa kwa salamu yetu ile ya miaka 13 ya moto wa uamsho, na tusalimiane kwa kishindo. Jina la Bwana libarikiwe. Miaka 13 ya moto. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Asante sana, asante sana. Basi nikuombe tafadhali umsalimie jirani yako yoyote aliye mbele yako, kulia kwako, mwambie ndugu yangu, mimi nimefurahi kukuona, na kusanyiko hili ni kanisa, ni kusanyiko la kimungu, na kwa kweli ninakukaribisha kwa moyo safi kabisa na kwa moyo mweupe. Karibu ndugu yangu, karibu ndugu yangu, karibu ndugu yangu katika baraza letu hili zuri maalum la mwaka huu 2023. Asante sana, asante sana, asante sana. Amen. Si ndivyo jamani? Basi baada ya kutakiana baraka za mkutano na kusalimiana, ni kuombe uketi mahali pale ule ambapo unapaswa kuketi. Amen. Sasa wakati huu ni wakati mzuri, ni washukuru sana timu yetu ya Praise and Worship kwa kutusogeza mbele za Bwana. Mungu awabariki sana, na nyinyi mnaweza mkachukua siti zenu. Asante sana. Jamani, tumpigie Bwana Yesu makofi kwa kazi nzuri ambayo wamemtumikia Bwana watumishi hawa wa Mungu wa timu yetu ya Praise ya Taifa. Amen. Basi ni vizuri tutambuane, na kwa kuwa tumekuja kwa makundi makubwa kwa ajili ya kukomboa muda, tunaweza tukatambulishana hapa kwa makundi makubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiondoa meza kuu, nianze kwanza kuwanyanyua wajumbe wa halmashauri kuu yetu ya kanisa. Ninaomba wasimame wawapungie mkono, itakuwa pia ni fursa yao ya kuwasalimia namna hiyo. Asante sana, naomba mketi. Asante sana. Naomba pia nitumie nafasi hii kuwanyanyua wakurugenzi wetu, wakurugenzi zetu zote 12 na wakuu wa vitengo na huduma. Pale mlipo tafadhali naomba msimame mwapungie mkono wajumbe wa mkutano. Amen. Naomba pia niwanyanyue wazee wetu, wajumbe wa bodi ya wadhamini ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, nao wasimame wawapungie mkono tafadhali. Namwona mzee Mbelwa, mzee Mwagisa na mzee Mkuyu. Asante sana, naomba mketi wazee wangu. Naomba niwanyanyue wa viongozi wetu kamati za majimbo. Wote kwa pamoja msimame, kamati za majimbo. Asante sana.
Sasa kamati za majimbo tumepangiwa tuketi mstari wa kwanza, mstari wa pili na mstari wa tatu huku mbele wote. Na wakati huo ninaendelea kutambulisha, naomba zoezi hili lifanyike mara moja ili tukae vizuri. Na hivyo ndivyo tutakavyokuwa tunakaa kila siku. Tunakaa mstari wa kwanza, mstari wa pili na mstari wa tatu toka mwanzo mpaka mwisho. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Viti vingine viko huku tafadhali. Viti vingine viko huku tafadhali. Na kila tunapokuja kila siku ya kikao tunakaa hivyo tunavyoelekezana. Mstari wa kwanza, mstari wa pili na mstari wa tatu kule. Asante sana. Kuna nafasi kule viongozi wetu kule. Naomba niwasimamishe kamati za idara taifa. Naomba tusimame tafadhali. Kamati za idara tunakaa pamoja na kamati zetu hizi za majimbo. Tafadhali kama uko kule nyuma naomba usogee mahali pako. Amen. Naomba niwanyanyue waangalizi wetu wote mahali popote walipo, tafadhali naomba wasimame. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana. Na waangalizi tunakaa roho hii ya hapa na roho hii ya hapa toka mwanzo mpaka mwisho. Amen. Sasa kwa sasa hivi mketi hapo hapo mlipo, kesho lakini tutakuwa tumezingatia. Amen. Naomba ninyanyue kamati za sehemu kwa pamoja, naomba tusimame. Hongereni sana, hongereni sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Naomba tuketi. Naomba tuketi. Oh, naomba niwanyanyue kwa heshima kabisa wa missionary wetu, tafadhali naomba tusimame. Asante sana, asante sana. Mungu awabariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi ni heshima yangu sasa nimtambulishe mtunza hazina wetu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, aweze kuwasalimia. Na kwa kweli mimi nimepata baraka kubwa ya kufanya kazi na mtu huyu wa Mungu, na najisikia vizuri kuwa karibu naye, na amekuwa baraka sana katika utumishi wetu pale ofisini. Mara nyingi huwa namuita pacha wangu, na kwa kweli naomba nitumie nafasi hii kwa heshima kabisa nimlete aweze kutusalimia, alafu yeye atatuletea makamu askofu mkuu wa kanisa letu zuri. Karibu sana.
Naomba makofi kwa ajili ya katibu anapoenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu yetu miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Naomba tuketi. Naomba nitabiri kwamba kambi hili na baraza hili ni la moto. Na ameonyesha ishara ya ajabu sana kwa namna ambavyo mmekuja siku ya kwanza na kujaa hapa. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, shikamoo. Na naomba nisipoteze muda. Naomba nimlete Mheshimiwa Makamu Askofu Mkuu, mzee wangu huyu, aweze kuendelea.
Jamani, haleluya! Asante sana mtunza hazina, kwa sababu tusije tukasahau salamu zetu za kawaida. Mseme kashangaa mnafika mitaani unasema miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa Ndio maana aliposema shikamoo naona wote mmecheka, lakini amerudi kwenye salamu yetu ya kawaida. Haleluya. Mpendwa Askofu Mkuu pamoja na kamati yako ya utendaji, wajumbe wa halmashauri kuu wote, waangalizi na kamati zenu, wakurugenzi na kamati zenu, bodi ya wadhamini pamoja na wajumbe wote ambao mmefika kwenye baraza hili, ninawasalimia katika jina la Yesu. Hongera sana. Hongera sana. Kuna watu ambao nikiwasalimia hawataki kujibu, wamenyamaza. Tumekwazana lini na hatujawahi kuonana? Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametulinda. Tumetoka kona zote za nchi hii, na tukionana namna hii kwa kweli lazima tumshukuru Mungu, kwa sababu kulindwa na Mungu mpaka kufika hapa sio jambo dogo. Na kwa kweli Mungu analo jambo ambalo litaingia ndani ya mioyo yetu kwenye baraza hili ambalo litakwenda kupindua nchi yetu kwenye ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa kuwa wakati wetu umeendelea, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwenyekiti, na kwa kweli Mungu amemlinda na yuko na afya njema. Amesimamia kikao cha halmashauri kuu akiwa na nguvu na sasa yuko tayari kuendelea. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Tunajivunia kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukimuona hapo, naomba ujisikie raha kwamba yale maombi unayoyaombaga ndio majibu haya. Kama kweli wao unatuombea, basi tukionana namna hii ni majibu. Na sisi tukiwaona hivi tunashangaa na kusema, Mungu kumbe umejibu maombi yetu. Kwa hiyo ya kwetu yamejibiwa na ya kwenu yamejibiwa. Utukufu kwa nani? Naomba sasa, na wakati nakwenda kumleta askofu wetu mkuu, na naomba kwa heshima, hebu tusimame. Hebu tusimame. Hebu tupige makofi na kelele zinazoweza kuangusha ngome. Piga makofi mengi huku ukimwambia Baba asante, ukimwambia Mungu asante, mwambie asante, asante. Piga huku ukitamka asante.
Amen. Ndugu zangu, hebu tusalimiane kwa salamu yetu. Weka kila kitu chini. Weka kila kitu chini. Alafu inua mikono yako juu sana sana sana. Ukili unaumba, si ndio jamani eh? Na unachokili ndio kinachofanya nini? Kinachotokea. Hebu nguruma kwa kishindo kuliko simba wa Morogoro. Haya, twende. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Sasa Mungu ametupa neema ya kusimamia Upentekoste Tanzania kama kanisa la TAG. Tumepewa dhamana na Mungu kwamba Upentekoste wote wa nchi hii usimamiwe na TAG. Wewe na mimi ndio wenye viti wa CPCT nchi hii. Na mimi nimekuletea kipande cha wenyekiti, naomba pokea kipande cha wenyekiti. Sasa kule CPCT tuna salamu yetu. Tukisema palipo na umoja, unasema Bwana anaamuru baraka. Bwana anaamuru baraka. Unasema palipo na umoja. Tuko tayari eh? Haya sasa, tunyoshe tena mikono yetu juu. Palipo na umoja, Bwana anaamuru baraka. Bwana anaamuru baraka palipo na umoja. Palipo na umoja, Bwana anaamuru baraka. Bwana anaamuru baraka palipo na umoja. Hiyo ndio salamu ya Umoja wa Pentekoste wote Tanzania. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Mpendwa Makamu wa Askofu Mkuu Dr. Magnus Muiche pamoja na kamati yote ya utendaji ya taifa, ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu ya kanisa, ndugu zangu kamati zote za wakurugenzi wa idara taifa na kamati zote za idara taifa, kamati za majimbo, kamati za huduma mbalimbali za kanisa la nchi, ndugu zangu wa mishonari wote wa TAG hapa Tanzania, waangalizi wote wa sehemu na kamati zote za sehemu, timu yetu ya taifa ya kusifu na kuabudu DMS, Department of Music and Singing, wanahabari na ndugu zangu wote ambao tumepata neema ya kuwepo hapa. Na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Poleni sana sana na safari, na karibuni sana sana makao makuu ya nchi na kanisa lenu hapa Dodoma. Tumefurahi sana kuwaona kwamba Mungu amewalinda, amewatunza na amewaleta salama hapa Dodoma. Ndugu zangu, karibuni sana. Wapendwa, karibuni sana. Watumishi wapaka mafuta wa Bwana, karibuni sana. Kikao hiki ni kikao ambacho kipo kutimiza katiba yetu ya kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, kwamba tuwe na kikao cha baraza la waangalizi kila mwaka, na kwamba kikao kimoja katika hivyo kiwe ni kikao cha mafunzo maalum kwa waangalizi. Na halmashauri kuu kwa kutambua kwamba ni kikao cha mafunzo maalum ilifungua mlango kwamba kwa vikao kama hivi basi badala ya kuja mwangalizi peke yake ije timu yote ya sehemu. Na nimefurahi kuona makamu waangalizi, makatibu na waweka hazina wa section wote mko hapa. Karibuni sana. Katika vipindi vya mafunzo wote tutashirikiana vizuri na wote tuna haki sawa. Ila inapokuja kwenye kipindi cha shughuli, basi katika vipindi vile vya shughuli wale watakaokuwa na haki ya kuzungumza au kupiga kura watakuwa ni wale waangalizi sawasawa na katiba inavyosema, wajumbe wa baraza hili. Jamani, Bwana asifiwe. Wale waalikwa wengine mtakuwa wasikilizaji na watazamaji. Kikao chetu hiki tumeandaa salamu maalum ambazo zipo kwenye ukurasa wa kwanza wa kabrasha lako. Na ningependa badala ya kuongea mengi, kwa vile salamu zangu nimeziandika hapa, basi nilete salamu hizi za uzinduzi wa mkutano huu moja kwa moja. Wapendwa wajumbe wa Baraza Maalum la Waangalizi la kanisa letu zuri sana la Tanzania Assemblies of God TAG, naomba nianze kwa kumshukuru Mungu aliyetupa tena nafasi na neema ya kipekee ya kulitumikia shauri lake kwenye mwaka huu wa 2023. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana katika jiji la Dodoma. Karibuni sana. Kipekee kabisa niwakaribishe hapa CBC, yani Central Bible College. Ni maombi yangu kuwa Mungu atawatunza na kuwahifadhi salama kwa kipindi chote cha vikao vya baraza maalum la waangalizi. Ni wazi kwamba Mungu ameendelea kutuwezesha katika kutekeleza awamu hii ya mpango shughuli wa pili 2023 mpaka 2025. Tunamuona Mungu akitenda mambo makubwa sana na ya ajabu ndani ya kanisa letu. Kanisa limeendelea kufanyika kioo kwa serikali na jamii ya makanisa mengi ndani na nje ya nchi. Hivyo ndugu zangu, tumpe Bwana sifa zote, heshima na utukufu kwa yote aliyotufanyia na anayoendelea kulifanyia kanisa lake zuri sana la Tanzania Assemblies of God. Hebu tumpe Mungu makofi mengi ya utukufu na heshima. Wapendwa wajumbe wa baraza maalum la waangalizi, napenda kuwahimiza kwamba mwaka huu wa 2023 ni mwaka wa kwanza wa mpango shughuli wa pili wa mwaka wa 4 tangu tuanze mpango mkakati wetu wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Napenda kuwakumbusha wajibu wetu wa kusimamia utekelezaji wa mpango huu kwa nguvu zetu zote. Naomba niendelee kuwakumbusha yafuatayo. Jambo la kwanza, tuendelee kudumu katika maombi. Yeremia 29:13. B. Tubaki katika unyenyekevu wa kweli. Yakobo 4 mstari wa 6. C. Tudumishe umoja, upendano na mshikamano huu. Mhubiri 4 mstari wa 9 mpaka wa 12. D. Tumtegemee Mungu kwenye kila kitu. Zaburi 127 mstari wa kwanza. E. Tuutunze utakatifu na tuwe watakatifu. Petro wa kwanza 1 mstari wa 16. F. Tuimarike, tusitikisike na tuzidi sana kuifanya kazi ya Bwana. Tuendelee kuombeana amani na utulivu katika taifa letu viendelee. Tuendelee kuombea amani na utulivu katika taifa letu viendelee. Mwisho, nawatakia kikao chema, muwe na afya njema kipindi chote tutakachokuwapo hapa kwa kazi hii ya kupokea na kuweka mipango ya kanisa na kuendeleza utekelezaji wake. Mungu awabariki sana. Ukurasa unaofuata ni ajenda za mkutano huu. Mkutano huu naomba kwanza nifanye marekebisho ya chapisho hili la ajenda. Kuna ajenda moja ambayo imeongezeka. Tunaomba baada ya 13.14 pale 13.14 pale andika ajenda mpya kati ya mengineyo Na 13.14 andika ajenda ya 14, ajenda hii mpya ya 14, andika kalenda ya shughuli za ofisi kuu 2024. Kalenda ya shughuli za ofisi kuu 2024. Narudia, andika ajenda mpya 14 kati ya mengineyo na 13.14 kalenda ya shughuli za ofisi kuu 2024. Alafu ile ajenda ya mengineyo sasa isomeke kuwa ni ajenda ya 15. Ni ajenda ya 15. Ile ya mengineyo isomeke kuwa ni ajenda ya 15. Alafu kufunga kikao isomeke sasa kuwa ni ajenda ya 16. Kufunga kikao isomeke sasa kuwa ni ajenda ya 16. Utaratibu wetu wa kikatiba ni kwamba kabla ya kikao cha baraza la waangalizi tunakuwa na kikao cha halmashauri kuu ambaye ndiye kiongozi na mtawala wa kanisa. Halmashauri kuu, moja ya kazi inayofanya ni kuchambua ajenda, kuandaa ajenda za kuleta kwenye baraza la waangalizi. Kwa hiyo ajenda hizi zimeandaliwa na baraza la waangalizi na kuleta kwenu. Na omba sasa ni wahoji, je, kama baraza tunakubali kwamba ajenda hizi zilizoletwa na halmashauri kuu ndio ziwe ajenda zetu za baraza, au mnasema hapana, halmashauri kuu imechemsha, irudi kakae tena ilete ajenda upya? Haya, wale wanaosema ajenda hizi tunazikubali kama zilivyo, nyosha mkono juu. Sijaona mikono imenyosha juu sana wale wajumbe wa asante. Wanaosema hapana, warudi wakafanye upya, basi ajenda zimepita. Tumshukuru Mungu kwa ajenda hizi kupita. Sasa katika baraza hili niwapongeze sana katibu mkuu, nimpongeze sana kaimu mkuu wa chuo hiki ndugu yetu Mkangala, na idara yote ya elimu na walimu na watendaji wote wa CBC kwa kuwa kamati nzuri ya maandalizi ya mkutano huu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na management team yote ya makao makuu. Sasa nimefurahia sana jinsi mlivyopamba huku mbele na mlivyoweka huku mbele, yani nimebarikiwa na imependeza sana. Jamani, hebu tuwapongeze hawa watu, wamefanya kazi nzuri. Sasa mnaweza mkaona baraza maalum la waangalizi kufikia kizazi kipya. Neno kipya ina maana ya kizazi kijacho. Kipya, au unaweza ukaandika kizazi kijacho, new generation. Halmashauri kuu imesukumwa kuleta mafunzo haya maalum kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni matokeo ya takwimu au sensa za nchi. Imetushutusha sana kama halmashauri kuu kujua kwamba katika wanadamu waliopo Tanzania 61 milioni .7 hivi sasa, karibu nusu yao ni umri wa miaka 14 kushuka chini. Sijui kama mmenielewa.
Jamani, mnanielewa? Hii ni matokeo ya sensa ya 20 na 22 kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Rais. Asilimia karibu nusu hivi sasa ya Watanzania wote ni umri huu, miaka 14 kushuka chini. Halafu sensa hiyo pia inasema itakapofika mwaka ule wa 1935, 2035, sisi Watanzania tutakuwa tumeongezeka zaidi ya mara mbili. Maana yake tutakuwa Watanzania zaidi ya milioni 120 na ngapi? 22. Nashukuru kuna viongozi wanafuatilia. Sasa hivi tuko 61, 122, zaidi ya 122. Maana yake kizazi hiki cha miaka 14 kushuka chini mpaka 0 watakuwa zaidi ya nusu. Sasa hivi karibu na nusu. Katika tutakapofika hapo watakuwa zaidi ya nini? Ya nusu. Maana hawa wanaozaliwa sasa ndio watakao kuwa na umri huo mwaka huo. Jamani, Bwana asifiwe. Hao watakuwa zaidi ya nusu. Jambo hilo limeigusa sana halmashauri kuu, kwa sababu kumbe utume wetu kwa sehemu kubwa ni hawa. Jamani, Bwana asifiwe. Na kama kweli tunataka kanisa letu la TAG liwe vile Mungu anataka kuwa, huwezi kuwa na nusu ya wanadamu wote halafu we ukaipuuza. We utakuwa umo hazimo. Jamani, Bwana asifiwe. Hazimo. Jambo la pili ni swala zima linalohusu wimbi la ushoga ambalo limepiga nchi yetu na nchi nyingi za Afrika Mashariki. Walengwa wakuu wa kila kibaya unachokijua leo duniani ni nani? Ni hawa miaka 14 kushuka chini ndio walengwa. Ukigeuka kwenye TV ni sumu tupu. Ukisikiliza redio ni sumu tupu. Michezo yao ya katuni ni sumu tupu. Kila mahali ukienda kwenye mitandao ni sumu tupu. Ulawiti unaoendelea kwa kikundi hiki cha hawa unatisha. Ulawiti unaoendelea unatisha. Ubakaji unaoendelea kwa kikundi hiki cha hawa unatisha. Unatisha. Na ukweli ni huu, hawa ndio watakaoamua hatima ya leo na kesho ya kanisa la TAG. Hawa ndio watakaoamua hatima ya leo na kesho ya taifa la Tanzania. Hawa ndio watakaoamua hatima na sura ya kanisa letu itakavyokuwa. Jamani, Bwana asifiwe. Mkunje samaki angali mbichi. Kwa hiyo hii ni conference maalum, ni baraza maalum la kukunja samaki wote wa Tanzania. Jamani, amina.
Takwimu zinaonyesha kwamba miaka 15, miaka 15 mpaka miaka 34, miaka 15 mpaka 34 ni asilimia 33 ya Watanzania wote. Asilimia 33 ya Watanzania wote ni miaka 15 mpaka 34. Na takwimu zinaonyesha ukijumlisha umri huo wa miaka 34 kushuka mpaka 0 kule ni asilimia 76 ya Watanzania wote. Kwa hiyo hatima ya kanisa la TAG imebebwa na 414, amini 14 kushuka chini, na imebebwa na hao teenagers, chipukizi na vijana. Jamani, Bwana asifiwe. Asilimia 76. Na yeyote atakayewekeza kwa hawa ndiye atakayekuwa na hatima njema katika taifa hili. Jamani, Bwana asifiwe. Asilimia 76, miaka 35 mpaka 100 na kuendelea ni asilimia 24 tu. 24 tu, ambayo sisi wachungaji wengi wa TAG na viongozi wengi wa TAG ndio tumeipa umuhimu mkubwa. Asilimia 24 ndio tumeipa umuhimu mkubwa sana, na ndipo tunawekeza sana, asilimia 24. Sasa ungekuwa kwa kule wenzetu waseme hiyo ni biashara nini? Kichaa. Hebu mwambie mwenzako umefanya biashara kichaa vya kutosha. Mwambie ndio maana duka lako halina bidhaa za kutosha. Jamani, amina. Sasa fumbo mfumbie nini? Mwelevu anafanya nini? Halmashauri kuu imeng'amua. Jamani, piga makofi kwa halmashauri kuu. Sema hapana. Mwaka 2015 tulikaa UDOM. Mnakumbuka ile mkutano wa UDOM? Ajenda ilikuwa kuwafikia nini? Watoto. Tukaweka maazimio zaidi ya 20. Tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Yaani ilikuwa ni hatari. Na kama yale maazimio yangetekelezwa hata robo, hii nchi ingekuwa imepinduliwa. Jamani, amina. Tumepitia yale maazimio yote ya UDOM, ya baraza lile, kipengele kwa kipengele kwa kipengele, na tumekusanya takwimu za utendaji na utekelezaji wake. Hatujafanya vizuri. Na ndiyo maana hali ya asilimia 76, 74 hii, 76 hii badala ya kuwa njema inazidi kuharibika. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa tunarudi tena katika baraza hili kukaza nati na kukaza buti mpaka kieleweke. Jamani, Bwana asifiwe. Tupokee upako wa mara ya pili. Baraza, nasema upako wa mara ya pili. Sasa huo ndio focus. Katika kufanya hivyo, tulitafuta duniani katika Assemblies of God nani maprofesa wa jambo hili, watu waliokubuhu, watu waliobobea. Jamani, Bwana asifiwe. Katika jambo hili, katika Assemblies of God, utafiti wetu katuonyesha ziko timu mbili.
ambazo zinashughulika na eneo hili la karibu nusu ya wanadamu wa dunia. Mmoja ni mjumbe wa halmashauri kuu mstaafu wa Assemblies of God ya Marekani, anaitwa Dr. Sinam Kim, mchungaji wa kanisa kubwa sana la watu zaidi ya 5,000 kutoka New York. Jamani, Bwana asifiwe. Wa pili ni One Hope, Mzee Bob Hoskin ambaye amemtumikia Mungu miaka 80 atakuwepo hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na atazungumza kutoka kwenye wheelchair. Baada ya kumtumikia Mungu miaka 80, alikuja hapa Tanzania mwaka 57 mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Na timu yake yote. Kwa hiyo jumla tutakuwa na wawezeshaji hao ambao watafanya kazi ya kutuwezesha. Bwana asifiwe. Na tutatoka hapa na maazimio mapya ya upako mpya wa miaka 13 ya moto wa uamsho kukamata kizazi hiki na chipukizi wote, teenager wote na vijana wote wa Tanzania. Na hawa ni kundi ambalo ni wepesi mno kuokoka, ni wepesi mno kujazwa Roho Mtakatifu, ni wepesi mno kupokea. Jamani, Bwana asifiwe. Kuliko wale asilimia 24 ambako tumeweka nguvu sana kwao. Sasa hii ndiyo ajenda mama ya mafunzo yote ya baraza hii. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba kuwakilisha ratiba kama ilivyo.